Yes, what a good moment kwa CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide Harmonize. Hii ni baada ya wimbo wake ambao unapatikana kwenye albamu yake ya Afro East ambao unafahamika kama Fall in Love. Video yake imeweza kuchezwa kwenye kituo kimoja kikubwa sana duniani. BET wameweza kuiplay hiyo video ya wimbo wake kwenye tuseme vipindi vyao ambavyo huwa wanavifanya, na imepatikana kwenye playlist ya Afro Soul. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii story nzima ambayo inamhusu CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide Harmonize. Bwana, shavu la kutosha sana hili. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Sasa bana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hatua ya Harmonize kule nchini Marekani imeanza tayari kuzaa matunda, na hii ni siku chache tu tangu ambapo Harmonize yupo kule, si ndio? Tunakumbuka kama sikosea aliondoka kwenye tarehe 2 ama tarehe 3. Na nadhani tarehe 2, usiku wa tarehe 2 ndo alielekea nchini Marekani akiwa ameongozana na timu yake, I mean Ibra, meneja wake Mjerumani pamoja na DJ 7 ambaye ni official DJ wake, lakini pia ameenda huko kwa harakati zake za kimuziki tunafahamu, si ndio? Tour yake alianza tarehe 4 ambapo alifanya show kwenye mji wa Ohio, lakini pia akaja kufanya show tarehe 5 ambapo alifanya kwenye mji wa Houston huko huko nchini Marekani. Sasa bana, tayari tunaanza kusema kwamba tayari tour yake labda imeanza kuzaa matunda. Hii ni baada ya wimbo wake wa Fall in Love ambao unapatikana kwenye albamu yake ya Afro East kupigwa kwenye kituo cha runinga cha BET kupitia playlist ya Afro Soul. Sasa wakati ambapo Harmonize yuko nchini Marekani na ngoma yake inapata bahati ya kuchezwa kwenye kituo kikubwa kama hicho, ni wazi tunaweza tukasema sasa pengine ameanza kutambulika vizuri baada ya kufika kule, na Harmonize ameanza kupiga hizi tour zake. Watu walikuwa na maneno mengi sana hapa katikati. Bwana, tour hii anaenda tu Marekani, amejipangia tu ili akapiga show naye aonekane ni mkubwa na nini na nini. Unajua? Lakini which is kwa upande wake huenda ikawa na faida sana, na ndio maana yeye mwenyewe ameamua kuifanya. Kwa hiyo you never know kwake anaingiza kiasi gani ama ni kiasi gani ambacho anapoteza kwa ajili ya kuhakikisha brand yake inaendelea kuwa pale. Lakini hii ni nzuri kwake, na of course atakuwa huko kwa ajili ya tour yake ambayo itadumu ndani ya miezi miwili, kwa sababu tangu ameanza huu mwezi wa 9, lakini ataendelea mwezi wa 10 pia ataendelea na show ambapo atazunguka kutoka Marekani, lakini pia ataenda Europe. Baada ya Europe atarudi Afrika. Sasa tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea. Na lakini mwanzo tu wenyewe Waswahili wanakuambia dalili ya mvua siku zote huwaga ni mawingu, kwa sababu akiwa kama hata wiki nadhani hajamaliza, lakini tayari tumeshaona hatua kama hizi hapa ambazo anapata, anaonekana ama ngoma yake inachezwa kwenye kituo kikubwa kama cha BET. Of course hii ni kubwa sana na watu labda walikuwa hawajafuatilia. Kwa hiyo hii story labda imekuja ku leak up sasa hivi, mimi unaisikiliza kwangu sasa hivi. Kwa hiyo kwenye watu ambao labda wanaangaliaga BET channel hiyo, nadhani walikutana nao kwenye playlist za Afro Soul na imekuwa kubwa sana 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 sana. Of course bado show zinaendelea, Harmonize anaendelea na show zake huko nchini Marekani, na pengine labda nikurudishe kidogo kwenye ratiba yake ambayo bado yuko nayo mpaka hivi sasa, ambao anatakiwa kuendelea nayo ukiachilia mbali mpaka sasa hivi kama amefanya show mbili. Show yake nyingine ataifanya tarehe 18 ambayo ataifanya katika mji wa Phoenix. Lakini pia tarehe 23 na tarehe 25 ataendelea kufanya show katika mji wa Las Vegas, ambapo Las Vegas hapa atakuwepo tarehe 23 na tarehe 25 kwenye sehemu tofauti tofauti. Lakini pia atakuja kuendelea na show yake nchini Marekani hapo hapo Oktoba 1, ambapo hii itakuwa ni moja kati ya zile show kubwa sana ambazo huwa zinafanyikaga nchini Marekani. Hii ni show ya New York One Africa, ambapo huwa inawakutanishaga wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika, lakini pia hata wale ma Black Americans tunaweza tukasema wale ambao wapo nchini Marekani lakini pia wana asili asili ama wana vichembe chembe fulani hivi vya Uswahili ama Uafrika, sawa. Lakini show yake nyingine ambayo ataifanya Edmonton, ambayo itafanya ni Canada, lakini hii itakuwa ni Oktoba 8. Alafu baada ya hapo Oktoba 9 atakuwa Los Angeles, na hiyo ndio ratiba yake ambayo inaendelea mpaka anakuja kufanya show tarehe 16 ya mwezi wa 10 Salt Lake City, atakuja tarehe 22 Atlanta, na tarehe 23 hii itakuwa ni New York ambayo ni Syracuse, mji wa Syracuse. Sasa hapo ndo atakuwa anafunga ratiba yake ya mwezi Oktoba mpaka kuja kufikia tena ataendelea na show yake nyingine ambayo itakuwa ni Europe Oktoba 30. Hizi ni show ambazo mpaka kufikia tarehe 23 itakuwa ni show ambazo amezifanya ama atazifanya nchini Marekani. Lakini atahama hapo, ataenda Europe ambapo atafanya show mbili na baadaye kuja kumaliza na Sierra Leone, hii ikiwa ni show yake ya Africa ambayo hiyo nimekuambia, si ndio eh? Sawa, drop your comment na uniambie ni nini ambacho nakiwaza kama Harmonize atafanikiwa kumaliza hizi tour zake ama show zake zote, wakati ambapo amefanya tu show moja tayari tumeshaanza kuona mafanikio yake kwenye muziki wake. Tayari tumeanza kuona watu wanaanza kumcheza, pengine wamemuonaona huko kwenye show zao. Watu wanasema show hazijazi eh? Sasa anaonekana, nini kingine ambacho nakitaka eh? Wewe kama shabiki wa Harmonize Konde Boy Jeshi, unaweza uka drop comment yako hapo na ukaniambia ni nini ambacho nakiwaza sasa hivi, na unadhani Harmonize kupigwa kwenye kituo kikubwa kama cha BET na ngoma yake kuingia kwenye kipindi cha Afro Soul, unadhani itakuwa na faida yoyote kwake ama itakuwa tu ni sawa tu kama imepigwa tu ngoma tu kawaida tu? Italeta impact gani? Na lakini pia kuhusiana na shows ambazo mpaka hivi sasa Harmonize amezifanya, ikiwa ni show mbili, wewe una lipi la kusema? Kwa sababu show ya kwanza watu waliongea la kwao, show ya pili ikaenda vizuri sana, lakini bahati mbaya aliumia na akaendelea kufanya show. Hicho ni kitu ambacho nilikipenda sana. Yaani aliumia mguuni lakini hakuonyesha kama ameumia, akaendelea kupiga show na alafu baadaye ndo akaja kuonyesha kwamba bana jamani, pale nilivyoanguka bana niliumia hapa mguuni, lakini show iliendelea na iliendelea vizuri kwa sababu watu walikuwa wamejaa ni wengi sana kwenye hiyo show ambayo ilifanyika Houston. Bana, mimi nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini pia kwa upande wa YouTube usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Chao, kijanja kabisa.